Tanzania imetajwa kuwa nchi pekee katika nchi za Afrika Mashariki na Kati zenye uwezo mkubwa wa kuzalisha mazao ya kilimo na mifugo, lakini changamoto inasalia kwa wakulima pale wanaposhindwa kunufaika na kilimo kwa sababu ya ukosefu wa masoko.
Hayo yamebainishwa katika mkutano wa kujadili hatima ya wakulima wadogo na jinsi ya kunufaika na kilimo ulioandaliwa na Baraza la Kilimo na Mifugo Tanzania ACT, ambapo mkuu wa shirika la kusaidia mapinduzi ya kijani sekta ya kilimo nchini Rwanda na Tanzania, Profesa Hatibu Nuhu, amesema changamoto inayopelekea kudumaa kwa kilimo nchini Tanzania ni pamoja na kutoendesha kilimo kwa mtazamo wa kibiashara, hasa kwenye mazao ya chakula, hali inayochangia katika kumuumiza mkulima.
Ni kwamba hakuna mtazamo wa kibiashara hasa kwenye mazao ya chakula. Hilo ni tatizo moja ambalo itabidi tuondokane na hiyo dhana. Tumekuwa waoga wa kuthubutu kwamba tutazalisha mazao ya chakula kibiashara.
Ni kwenye mfumo huu wa CIP tunasema awe anajua soko lake kwanza kabla hajaanza kutafuta ama kuanza kufanya uzalishaji. Na lengo ni kwamba mkulima aweze kuongeza tija, kwa sababu mkulima anazalisha, anaweza kuwa na pembejeo, anaweza kuwa na kila kitu, lakini swala la soko anakuwa halijui. Anazalisha lakini hajui soko lake.
Hata hivyo, wadau wa mkutano huo wamebainisha kuwa changamoto ambayo pia serikali inatakiwa kutazama kwa haraka ni pamoja na kuhakikisha pembejeo zinawafikia kwa wakati, pamoja na kuwa na wakati mwingine wa mabadiliko ya hali ya hewa ni tatizo lingine linalowasumbua wakulima na kupelekea uvunaji usiokuwa na tija kwa malengo ya kibiashara.
Ardhi kama imechoka kwa vyovyote vile, inabidi watu waanze kutumia mbolea, wakati zao la alizeti haitakiwi mbolea. Hiyo ni changamoto mojawapo. Changamoto nyingine ni mbegu. Kuna shirika fulani lilifika pale Philips, wakasema wana mbegu ya kisasa, lakini ile mbegu wamekuja kuigawa kwa muda ambao tumeshapitwa na wakati, na mvua pia imekuwa ni tatizo.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengere wa Channel.